Bado niko maeneo ya Karume, yuko shabiki mwingine wa Simba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Nabii wa soka.
Unaitwa Nabii?
Wa soka.
Nabii wa soka.
Yeah.
Niambie Nabii wa soka, mangapi umewahi kutabiri na yakatimia?
Ni mambo mengi ya soka.
Ehe.
Ni mambo mengi ya soka. Mechi ya leo kwa mujibu wa mechi itakuwa nzuri. Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tight. Atakayeweza kuchanga karata zake ataondoka na ushindi, kwa sababu ushindi hauna mtu maalum kwamba huyu amegaiwa yeye ni mtu wa kushinda tu. Na kwenye mpira vitu kama hivyo hakuna. Atakayeweza kuchanga karata zake, wachezaji wake watakuamka wakiwa na hari ya ushindi, watapata ushindi.
Na unabii wako unasemaje leo, ni Simba analia ama Mbeya?
Timu yoyote itakuwa imeamka kwenye energy ya upambanaji. Ushindi kwenye mpira hauna mwenyewe. Kwenye mpira ushindi hauna. Mpira ni vitu vitatu: kufungwa, kushinda na draw. Atakayeweza kuchanga karata zake vizuri na kumsikiliza mwalimu mafundisho yake, wana uwezo wa kuondoka na pointi tatu.
Na hilo jina la nabii nani alikupa? Ni wewe mwenyewe, mashabiki?
Jina nimejipa mwenyewe, lakini sasa hivi watu wananiita kwa sababu mtu kitu chochote anaanza kujitambulisha mwenyewe. Unaanza kujitambua wewe mwenyewe kabla ya watu kukutambua. Mimi nilijiona mwenyewe kwa ajili ya soka, kulizungumzia soka. Mimi ni babu kubwa kwenye kulizungumzia soka. Sipo sana katika mazingira ya Simba na Yanga, tunazungumzia soka, na ndio maana nikawa mimi ni nabii wa soka.
Mchambuzi, unamwona nabii anavyozungumza hapa, unalisemeaje hili?
Nabii yuko vizuri kwa sababu nabii anaheshimu mpira. Mpira wa miguu lazima uheshimu kwa wakati mwingine. Ndio maana lakini unaangalia pia vile vile kwamba timu unaangalia, kwa sababu ukiangalia Mbeya City na Simba bado kwenye ranking unaona Simba wako juu zaidi ya Mbeya City. Ukiangalia Simba wako nafasi ya pili, Mbeya City wako chini sana. Sasa ni mechi ambayo naona kama ya upande mmoja, kwa sababu angalia kwa Mkapa Simba, angalia wastani wa Simba, yani kufunga magoli. Simba ana wastani kwa kila mechi, yani kuna uwezekano wa kufunga goli 4 kuendelea. Sasa sioni na Mbeya City ambao naona performance yao walivyocheza na Azam, jinsi walivyo kwenda kuizuia Simba kwa Mkapa, na Simba ambayo ukiangalia imetoka Dubai, imekuja na morali, imefanya mazoezi kule siku 8. Yaani mwandishi habari, kama kubahatika Mwenyezi Mungu katujali turudi kesho au kesho kutwa, naiona kama Mbeya City itakosa sana goli 6.
Nitawatembeleeni tena kesho kutwa baada ya mechi.
Naam.
Na ndugu yangu hapa unaitwa nani?
Mimi naitwa Waje Said, ni shabiki wa Simba.
Ehe, unazungumziaje mechi ya leo hasa ukizingatia Simba wametoka Dubai?
Leo pila Dubai utaliona hilo. Pila Dubai lazima lionekane.
Kwa hiyo leo ni pira Dubai.
Pila Dubai yatakuwa sio magoli mengi, lakini ushindi upo wa kishindo.
Ushindi upo.
Kwa sababu kila idara tumejipanga.
Na mkifungwa na Mbeya City itakuwaje?
Itakuwa sio mbaya kusema jambo la mpira, lakini tukiangalia kimtazamo kabisa moja kwa moja tunaona kabisa tumewazidi Mbeya City kila idara. Yaani kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavikosa. Magoli ya Simba mengi yalikuwa yanafungwa kutokana na mawinga, lakini sasa hivi tushapata viungo vizuri na maforward yashaongezeka. Ingizo jipya linaweza kufanya vitu vya ajabu leo.
Na unawashauri nini Yanga ukiwa mdau wa soka sasa kuhusiana na Faisal kugoma kurudi mpaka wakati huu?
Hiyo ni kawaida yao, lakini ukiangalia vitu vingine, mpira sasa hivi mpira ni biashara. Kijana mdogo kama yule kwenda kuangamia, kama amepata nafasi mpe, sio unang'ang'ania mkataba, kwa sababu ushaona haya masuala yashatokea mara nyingi sana. Ishatokea kwa Kishimbi Kabambe, sio na mkataba wa miaka miwili, kumbe ilikuwa sio. Bernard Musa na mkataba wa miaka miwili, kumbe ikawa sio. Na huyu mtoto inaonekana kuna vitu ambavyo vipo vinajificha ndani ya uwanja, lakini ukiangalia kisheria kabisa, hata sisi tusiojua sheria zaidi, mtoto ana haki ya kuvunja mkataba huko wazi, na kipengele cha kuvunja mkataba kwamba ni walipe saini fee milioni 100 na mshahara miezi mitatu, hicho kitu kilishafanyika. Lakini cha kushangaza, uongozi wetu wa juu wa chama cha mpira umethibitisha kwamba Faisal ni mchezaji wa Yanga. Sasa Sasa hivi uone kama unampotezea kipaji mtoto wa watu. Sio tunaangalia vitu vingine sasa hivi. Kama wachezaji wa kimataifa unao wengi na wewe ndio unbeaten, ushakwenda mara nyingi. Kwa nini utegemee mchezaji mmoja wa mtoto mdogo? Kwa nini usimwachie akatafute maisha mbele ya safari? Vitu kama hivi lazima tuwe tunaviangalia. Simba sisi vitu kama hivyo hatuna. Kama tungekuwa tumembania Luis Miquissone, sasa hivi asingekuwa anapata maisha. Tungembania sisi angepata injury hapa. Mshahara wake mdogo sasa hivi angalia analipwa mshahara milioni 100 mpaka tumeshindwa kumrudisha. Wameondoka wachezaji wengi, wanakwenda wanarudi wanaondoka. Wale ni mfumo wao, hamna hawajawahi kuuza mchezaji. Wanafeli. Timu kubwa kama ile anatakiwa vitu kama hivi fanye timu ndogo.